Kwa pamoja naomba sasa niseme na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yangu ndogo sana kwa sababu 90% ya yale ambayo ilitakiwa niyazungumze yashazungumzwa. Ajenda kubwa ilikuwa ni kufungua kongamano la uzalendo, lakini tumepata nafasi ya wataalamu waliobobea katika kueleza uzalendo ni nini, dhima ya uzalendo, tofauti ya uzalendo, namna ya uzalendo katika mazingira tofauti, nani ni mzalendo, ni mambo gani yanampambanua mtu mzalendo, na ni nini tutarajie kutoka kwa watu wazalendo. Na haya yote yamezungumzwa vizuri sana na wale ambao wamezungumza kabla yangu. Tuwapigie makofi mengi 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 mengi. Lakini kwa uchache niwapongezeni kwa kuanzisha taasisi inayosimamia aspect ya uzalendo. Hongereni sana sana sana. Lakini kuanzisha taasisi ni jambo moja, kuiishi misingi ya ile taasisi ni jambo lingine, na kutengeneza matokeo ya taasisi kwenye society ni jambo lingine kabisa. Kwa unaweza kuwa na taasisi lakini isifanye mambo kama taasisi inavyotaka na msifikie malengo wala matokeo ambayo jamii inatarajia kutoka kwenye taasisi iliyoanzisha. Sasa nyinyi mmeanzisha taasisi na mmeanza kupita kwenye misingi ya taasisi na mmewaamsha watu wengine kwenda kufahamu malengo ya taasisi na kuwaomba ushirikiano katika kuhakikisha malengo hayo yanaleta matokeo katika jamii yetu. Hongereni sana sana sana. Uzalendo ni mpana mpana sana, lakini ukitaka kuelewa uzalendo sharti uonyeshe mifano ya watu waliowahi kuwa wazalendo. Ukishawaona wale, inakuwa ni rahisi sana kujua uzalendo ni nini, kwa sababu kila tendo lao linalotolewa mfano, huu ndio unakuwa ni nini? Uzalendo. Alikufa kwa ajili ya nchi yule, uzalendo. Alipambana kuondoa dhuluma, alikuwa mtu wa maana sana, uzalendo. Alihakikisha mabeberu wanaondoka, dhuluma dhidi ya nchi ikafa, uzalendo. Alihakikisha watu maskini wanapata mitaji wakaweza kusimama wenyewe kiuchumi, uzalendo. Alihakikisha watoto maskini wote wanapata usawa wa kwenda katika elimu, wakapata kwenda katika elimu ya juu, wakapata mikopo, uzalendo. Alihakikisha keki ya taifa inanufaisha kila mmoja wetu, uzalendo. Alihakikisha elimu yake anaitoa kwa ajili ya wengine, uzalendo. Alihakikisha kila alipoipata fursa haitumii kwa ajili ya nafsi yake bali kwa ajili ya wenzake, uzalendo. Pigeni makofi kwa huo muktadha mdogo. Kwa hiyo ukionyeshwa mifano ya watu wazalendo, ni rahisi zaidi kujua uzalendo ni kitu gani. Taking into example the life of Julius Kambarage Nyerere, the late, the first president of our republic. Ukimtizama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tangu kutafuta kwake elimu kutoka kwenye familia ambayo elimu ni jambo jipya kabisa, familia ya kichifu kwa Chifu Burito, anatoka kwenye familia ambayo inaamini katika utamaduni na elimu ya kisasa haikuwa katika sehemu ya utamaduni wa Kizanaki. Anatoka kwenye familia ya kitamaduni ambayo imani yake ni matambiko na Ukatoliki hakuwa sehemu ya Uzanaki. Lakini anatoka kwenye jamii ile anakwenda kuattain elimu, anatoka kwenye jamii ile anakwenda kujipambanua katika imani yake ya kuabudu Mungu katika njia nyingine. Lakini vyote alivitafuta kwa ajili ya watu. Hata alipoipata elimu nzuri safi Makerere, aliporudi akawa mwalimu hapa, bado aliona huu ualimu hautoshi, aliachana nao. So aliona ualimu unabaki kwa kwake peke yake, lakini je, ili uwe kwa wenzake afanye nini? Aliamua kujiunga na harakati za TANU ili elimu yake ipate wigo mpana zaidi, wa kuwa na wanafunzi wengi zaidi, wanafunzi ambao watafanyika walimu wa nchi nzima kupaza sauti ya mageuzi ya kweli, uhuru wa kweli na tija na ustawi wa watu wote. Ingekuwa sisi zama hizo, umemaliza elimu yako ya chuo kikuu, umepata kazi kwenye shule nzuri kama Pugu, alafu uache kazi Kama ambavyo leo hapa mwenyekiti huwezi kuacha kazi, najua leo mwenyekiti wa mkoa huwezi kuacha kazi, na tulikwambia saa bwana mkate kwanza, mengine baadaye. Mwalimu aliacha kazi, kazi ambayo amekwenda kupata elimu nje ya nchi, elimu bora kabisa, kaipata nje ya nchi. Karudi nyumbani kapata kazi nzuri kabisa katika shule nzuri, lakini hakujali elimu yake, hakujali nafasi yake ya shule, aliacha vyote kwenda kuungana na Watanganyika wenzake kwa ajili ya nchi. Huu ni mfano wa uzalendo. Na tupige makofi Mwalimu Julius Kambarage.
Naitwa Aminata H. Nombo, ni mwenyekiti mkuu wa Dar es Salaam katika taasisi ya Kizalendo Tanzania Patriotic Organization, kwa kifupi TPO. Leo tumefanya kongamano letu la kizalendo, kongamano ambalo tulialika watu mbalimbali kwa ajili ya kutoa historia ya nchi na uzalendo, lakini miradi ya vijana na uzalendo. Hivyo basi ninahamasisha ama tunaomba watu wengine waweze kujiunga na taasisi, tumuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania katika kuisongesha ama kuendeleza maendeleo yetu ya nchi.
Katika kongamano hili la leo tumejifunza mengi, hususan mada zote zilizozungumzia uzalendo, na kimsingi sisi kama vijana tumenufaika sana na ujio wa viongozi hawa ambao wamekuwa na experience katika masuala haya ya kizalendo. Tumejifunza mengi na tunashukuru sana viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa mpaka tawi walioshiriki katika kuandaa kongamano hili. Tunaomba yangekuwa yanapatikana mara kwa mara, kwa sababu lisiwe tukio la muda mfupi la kuishia tu leo. Tumenufaika sana.
Patriotic Organization. Nchi yetu, rais wetu, fahari yetu.
Macho Media, thamani kwa wote.